Sasa katika kipindi cha Funguo za Matumaini, mimi ni Benson Joseph, niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Hapa tunachambua mada za namna kanisa la Waadventista wa Sabato wanaamini. Bado tumesalia katika pambano kuu, na leo tuko katika kipengele kidogo cha miungu inavyopambana na Mungu katika pambano kuu. Ni sehemu ya pili, tumekwisha kutazama namna Mungu anavyojipambanua, Mungu alivyo mkuu. Kwa maana nyingine tumetazama sifa za Mungu wa mbinguni, na bado tunaendelea sasa katika mada yetu hii. Kabla hatujasonga mbele, nimkaribishe mchungaji Enos Mwakalindile afungue kipindi chetu kwa ombi. Mchungaji, karibu.
Asante. Baba yetu wa mbinguni na Mungu mkuu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupatia tena nafasi ya kukutambua. Fungua macho yetu tupate kukutazama katika uzuri wa utakatifu wako na kukupatia heshima unayostahili. Tubariki tunapoanza mpaka tunapomaliza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea sasa na mada yetu, na mimi namuomba mchungaji Enos Mwakalindile aendelee kutufunulia zaidi. Kwa kipindi kilichopita tulitazama sifa za Mungu mkuu. Sasa katika pambano hili tutazame sifa na wajibu wa hii miungu.
Na tunaendelea. Kama ulivyosema, tumekwisha kuzungumza kwamba Mungu muumba ni tofauti na miungu, malaika miungu, viumbe. Sasa japokuwa ipo tofauti, kupo kufanana. Na Mungu alikusudia malaika wawe miungu, aliwaumba hivyo katika mfano na sura yake, na akataka wamsure, wavae sura yake, wabebe utukufu wake. Yesu alizungumza katika Luka sura ya 6 mstari wa 40, anasema mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake.
Ndio.
Umesikia vizuri? Mwalimu ameongea kitu, mwalimu mkuu ameongea kitu fulani hapo. Narudia, mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Kadhalika, malaika hawi mkuu kuliko Mungu, lakini kila malaika anayemsikiliza Mungu ameumbwa kufanana na Mungu. Swali linalompima ametimia au amepungua kiasi gani katika kumwakilisha Mungu ni swali moja tena la muhimu, nalo ni hili linaulizwa na Yeremia sura 23 mstari 18.
Ndio.
Piga picha ile, bado malaika miungu kumzunguka Mungu, Zaburi ya 82.
Ndio.
Hiyo picha Yeremia anayo katika 23 mstari wa 18, anasema ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Kumbe Bwana wakiwa pale wamezunguka pale, wako pale kumsikiliza Mungu. Ni kama mawaziri wanapokuwa Ikulu au wanapokuwa wanamsaidia katika kutawala mheshimiwa, wako pale kuangalia. Kwa mfano katika rais wetu hapa Tanzania sasa hivi ni Mama Samia, wako pale kumsikiliza waziri anayefanya vizuri, anayestahili kumwakilisha madaraka ya rais kwa nafasi aliyopewa, ni yule anayemsikiliza kwa bidii.
Ndio.
Mama anataka nini? Mama anapenda nini? Na ukija huko, wakija huko, unajua wanasemaje?
Ndio.
Unajua mama hapendi wajawazito wapoteze watoto hospitalini. Mama hapendi, ametoa hela. Mama hapendi. Umeona hivyo?
Ndio.
Yaani wanamwakisi, wanamsura mama katika hoja zao, katika huduma zao, katika piga debe zao zote, katika sifa zao zote ni kumsura. Sasa hivyo ndivyo ambavyo wale katika lile baraza la Bwana, swala ni kwamba je, yupo anayemsikiliza? Anayesikiliza neno lake? Baadaye utakutana na mtu ambaye ana yake, yaani yuko kwa barazani, yeye anaangalia ajenda namna ya kumpindua wa katikati. Kumpinduaje? Anataka lake, sio la Mungu. Mungu ameshahoji. Mungu anasema Elohim amesimama katika kusanyiko la Mungu Elohim katikati ya miungu, anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Anawalaumu.
Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Haya, 6 mpaka 9 sasa. Mimi nimesema ndinyi miungu Elohim na wana waliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. E Mungu, usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Sasa hapa naona hata tunaposoma umesinzia, umefunga macho kidogo, kwa sababu unasikiliza kwa makini sana.
Naam.
Kuna mambo mengi yamezungumzwa hapa ambayo yanaita maswali. Malaika walipewa kuihukumu nchi, kutawala nchi, hawakufanya vizuri, na kwa hiyo wanasema mtaanguka, mtaanguka kama mmoja wa wakuu, Alafu ombi la mtunga Zaburi anasema, Mungu usimame mwenyewe, hawa wamefeli, simama mwenyewe uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe mataifa hapa anapozungumzia sio urithi wa Bwana.
Mm.
Sasa
Pasa,
jibu ya maswali hili kama usikate tamaa, lakini
natamani kwanza sijakata tamaa, natamani kwanza uweke upanue wigo katika hili fungu, kwa maana kwamba ujue unapofika ukiwa boss au baba, unapofika tu na kuanza kufokea watu na kuwapatia adhabu, lazima kuna vichochezi.
mbona mmefanya vibaya?
Natamani upanue wigo, panua wigo wa fungu ili tuweze kuelewa kwa nini Mungu azungumze haya mambo, na wakati hii ni miungu aliyoiumba na akaruhusu baadhi ya mambo yatendeke.
Huko ndiko nilikuwa naenda sasa.
Sasa sitaki kubakia kwenye kwa nini, panua wigo wa fungu.
Kwanza
Naam.
fungu hili linaonyesha wazi Mungu aliweka wana wake aliye juu wawe wakuu juu ya nchi, juu ya mataifa, watoe hukumu za haki.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Lakini anawalaumu hawakufanya vizuri.
Mm.
Anasema, anawaambia fungu la 3, fanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki aliyeonewa na fukara, mwokoeni maskini na muhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu.
Mm.
Lakini anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
Mm.
Sasa sikiliza
Mm.
habari yenyewe Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 8 na wa 9.
Mm.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 8 na wa 9 anasema, maana anasema yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana.
Mm.
Hapa anasema wana wa Israel, lakini inasomeka kwa English Standard Version ambayo inaendana na original yenyewe.
Ndio. Mm.
Hapa inatakiwa isomeke wana wa Mungu, wana wa Elohimu.
Mhm.
Alafu anasema maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Sasa unajua Kumbukumbu la Torati hii inazungumzia nini?
Mm.
Inazungumzia Mwanzo sura ya 10, 11.
Mm.
Pale makabila yalisema tutakuwa, walikuwa wanazungumza nani lugha moja, Wakasema tutakuwa pamoja, tutajenga mnara
Mm. Mm.
tufike kwa Mungu, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Nakumba.
Mm.
Na Mungu akasema tushuke. Sasa pale watu wakati mwingi tunadhani ni Utatu Mtakatifu. Nilikuwa ni baraza la miungu la Mungu. Walishuka na pale waligawana nyara.
Mm.
Mungu akasemaje? Mataifa,
Mm.
we malaika ndio hao wakuu hao, mtaenda.
Mm.
Na Matendo sura 17 anasema kusudi ni kwamba wamtafute Mungu akiwa huko mpaka wakati utakapoamuriwa.
Mm.
Lakini Mungu akajichagulia urithi wake kama Israeli. Na sura ya 12 tunaona Mungu anamchagua Ibrahimu kutoka huko kuwa urithi wake. Mpaka lini? Mpaka wakati. Na sasa anasema hawa waliopewa kuangalia, ndio hapo utaanza kuangalia kosa kubwa la miungu ambayo inalaumia katika Zaburi ya 82 ni kutomwakilisha Mungu, kutoamua kwa haki.
Mm. Mm. Mm.
Mataifa yakawa yamejazana na udhalimu, ibada za sanamu na udhalimu na ukatili. Na Mungu anaingia katika ugomvi, anasema mtakufa kama wanadamu.
Mm.
Kwa hiyo mlitakiwa sasa, angalia, Wanyakyusa walienda na nani wao, Wagiriki walienda na nani wao, Warumi wa namna yao.
Mm.
Kumbe kila kabila lilikuwa chini ya kiongozi.
Mm.
Huko baadaye tutakuja kuangalia kuna mgogoro uliingia kati ya Gabrieli anapoenda kupeleka majibu kwa Danieli, anasema nimepambana na mkuu wa Uajemi.
Mm. Mm.
Mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uajemi, tutakwenda Danieli sura ya 10 tutaiona hapo zaidi.
Pastor, asante.
Lakini najua muda.
Shikilia hapo ili tutakaporejea tuanzie hapo.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, asante kwa kuendelea kutuamini kuwa pamoja nasi tunapojifunza maneno matakatifu kutoka kwa Mchungaji Enos Mwakalindile ambaye anatufunulia vile ambavyo maandiko yanataka na kanisa la Waadventista wa Sabato linavyoamini. Nikusihi uendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea kuichambua mada yetu ya pambano kuu katika kipengele cha miungu inavyopambana na Mungu. Na mimi nikusihi sasa tupumzike kidogo, tukirejea tutaendelea na mada yetu mezani. Na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi tukichambua mada mbalimbali kutoka katika Pambano Kuu. Na kipindi chetu cha leo tunatazama mada ndogo katika Pambano Kuu, namna ambavyo Mungu anapambana na miungu. Tumekwisha tazama vile ambavyo Mungu ametoa hukumu juu ya miungu kwa sababu imekiuka taratibu na kanuni. Sasa Mchungaji Enos Mwakalindile anaendelea kutupitisha kwa uzuri kutazama baadhi ya mambo. Kwa nini Mungu analaumu? Kwa nini Mungu anatoa hukumu za moja kwa moja kwa hawa miungu na maneno makali ambayo Mungu ameyatoa katika Pambano Kuu? Namkaribisha Mchungaji Enos Mwakalindile aendelee kutufunulia zaidi.
Asante sana. Tukibaki katika Zaburi ya 32 mstari wa 9, anasema, Ee Mungu usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa. Kwa lugha nyingine, mpaka sasa hawa mataifa si urithi wa Bwana. Amekabidhi. Kwa lugha nyingine amekabidhi hilo shamba. Hilo shamba amekabidhi watunza hilo shamba. Ni kama amekabidhi mashamba hayo kwa hayo mataifa, kwa hawa wakuu hawa wana wa Mungu aliye juu hawa wanaotajwa katika Zaburi ya 82, hawa miungu hawa.
Ndio.
Na sasa tumeyasoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 8 mpaka 9 kwamba mgawanyo kweli ulifanyika, na hii inaashiria Mwanzo sura ya 10 11, na kwamba Mungu alijibakizia Israeli kama urithi wake, lakini kwa kuwa wameharibu, akasema Mungu, mtunga Zaburi anasema Mungu usimame. Hii usimame inaashiria ufufuo, simama.
Ndio.
Sasa wana wa Mungu waliopewa kutawala mataifa mpaka Bwana atakapowarithi mataifa yote wanatajwa katika Paulo, kwa Paulo katika lugha hii, enzi na mamlaka. Na anasema hizi enzi na mamlaka zilibatilishwa rasmi, au mkataba wa kuendelea kuangalia mataifa ulibatilishwa rasmi pale msalabani kwa mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Wakolosai 1:15 anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa lugha nyingine, mataifa wanatakiwa sasa hivi wasisikilize hiyo miungu tena. Ishawapotosha.
Mm.
Kuna wakati Wanyakyusa walikuwa wanaita miungu yao walikuwa wanaijua Kiala.
Mm.
Na wana miiko yao kabisa bwana.
Okay.
Kiala, Kiala, Kiala.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Ukristo ulipoingia anasema Kiala ni aliye juu.
Mm.
Mungu wa yote, Mungu aliye juu ya miungu ya Wanyakyusa na Wasukuma. Kwa sababu gani?
Mm.
Mkataba umeisha na msalaba wa Kristo amebatilisha, amevua enzi na mamlaka.
Mm.
Sasa Mungu amesimama itawale nchi. Ombi la Zaburi ya 82 mstari wa 9 limejibiwa.
Mm.
Aihukumu nchi yeye mwenyewe, awarithi mataifa yote baada ya wana wa Mungu aliowarithisha kuhukumu vibaya kama tulivyoona katika Zaburi 32.
Mm.
Na Mungu alipomsimamisha Kristo Yesu kutoka katika wafu, maana anasema Mungu usimame uihukumu nchi, na akamsimamisha kweli kutoka katika wafu.
Mm.
Waefeso sura ya kwanza, habari njema sana.
Ndio.
Mfungu wa 21 na 22 nasoma.
Mm.
Akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Naomba nikwambie, hawa miungu hawa wakuu hawa wanapatikana katika ulimwengu wa roho. Ukiambiwa na Danieli na Gabrieli katika Danieli sura ya 10 kwamba nimepambana na mkuu wa Uajemi, ni katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Sasa Yesu amewekwa juu, mkono kwanza, mkono wa kuume wa Mungu wa utawala katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote.
Mm.
Kumbe kuna falme wa Uajemi, kuna ufalme wa tunaita republic, tunaita jamhuri.
Mm. Yeah.
Kuna rais wa Tanzania, yeye yuko juu. Naomba nikwambie, nyuma ya hawa viongozi falme zote hizi ipo hiyo miungu, lakini Yesu yuko juu.
Mm.
Anasema juu ya wote, na mamlaka na nguvu na usurutani na kila jina litajwalo.
Mm.
Kaisari taja, Kiala taja, Mtemi taja, nani mwingine? Nani mwingine? Ongezea, ongezea, kila jina linalotajwa,
Mm.
wala si ulimwengu humu tu, bali ni katika ule ujao. Kwa lugha nyingine, katika huu ulimwengu wa uovu unaotoweka na hata huu ulimwengu mpya. Kwa lugha nyingine, hata ulimwengu mpya, ili kusanyiko la miungu hii litakuwepo na watu watakuwepo, mabrigadia watakuwepo, manani watakuwepo, na maenzi na vitu vya enzi na mamlaka na nini vipo.
Mm.
Sio kama Mungu amebadili, ila hawa waliofanya vibaya katika kazi yao amevua madaraka, lakini wengine wanaendelea, ila Yesu yuko top, yuko juu,
Oh. Asante. Asante. Yesu yuko juu na amekwisha kuzivunja mamlaka.
amevunja, amevua enzi na mamlaka za wale waliofanya vibaya.
Amezivua, ndio amezivua, lakini tuende katika jamii ya sasa ambayo hasa ya Kitanzania ambayo tunaishi humo.
Jamii ya sasa
Kuna tumezungumza ulimwengu wa roho, kwa maana kuna giza kule na ulimwengu wa nuru, Roho Mtakatifu. Tunazungumzia nguvu za Mungu. Sasa pamoja na kwamba zimevuliwa zile enzi, bado tunaishi katika jamii ambayo inashiriki ulimwengu huu wa ambao tayari nguvu zake zimeshavuliwa.
ulimwengu unaobatilika huo. Vuliwa.
Na tunaona, tunashuhudia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Kuna wakati tunapata visa vya watu ambao wanafufuka,
Misukula au
ufufuo na uzima.
kwa jina la Yesu au kwa nguvu za waganga.
Sasa ndio tumejifunza habari za miungu ambayo mingine inatamba huko mitaani, barabarani.
Natamba mazingaombwe matupu hayo.
Hawa tunawaaminisheje kwamba huyu Kristo alivua hizi nguvu, na tunahusisha vipi na hili pambano ambalo tunalizungumzia hapa?
Asante sana. Labda ningeleta swali hili. Mama Samia ni rais wa Tanzania sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Lakini ili aweze kutawala vizuri ni lazima apewe nguvu, aungwe mkono.
Ndio.
Mtawala yoyote ili atawale lazima aungwe mkono. Anaweza kuwa ni kiongozi wa upinzani, lakini kila siku anaamsha maandamano barabarani na anamsumbua yule aliyechaguliwa na wananchi.
Mm.
Ni swala la kumpa nguvu.
Ndio. Mm.
Zaburi tuliyosoma juzi hapa inasema mpeni Bwana nguvu. Ametaja Mungu ni mfalme, ni Bwana wa mabwana na nini na nini, lakini anasema mpeni nguvu, mpatieni heshima.
Mm. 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 Alafu apewe nguvu. Mm.
Kwa lugha nyingine, unapomtambua Mungu au Kristo kama Bwana, unapokiri hilo jina, unapoamini toka moyoni mwako, anatawala.
Mm. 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 Mm.
Sasa shetani aliyevuliwa madaraka pia anatawala kupitia uongo.
Mm.
Maana yeye ameshavuliwa, lakini anavaa kama vile yuko kwenye kiti.
Ndio. Mm.
Na ukimwamini anakutengenezea uongo pia, mazingaombwe. Kwa hiyo hata kama mtu amefufuka, si umesema sijui wakati mwingine anafufuka.
Mm. Mm.
Fake. Sasa unakuta ulimi sasa ametoka kwenye nani, amefufuka sasa ulimi wake.
Mm.
Sasa ndio Lazaro kwani alikuwa hivyo? Yesu alipomfufua Lazaro alikuwa hivyo?
Mm.
Kwa zezeta zezeta. Ushaona watu wanasema amefufuka, amepatikana, amepatikana.
Mm.
Mganga amefanya mambo yake.
Mm.
Wanafanya hata waganga, hata miungu ya Misri ilifanya miujiza ile awali, iliweza kuliza kwa sababu walikuwa wanaiamini, wanaipa nguvu, lakini inafanya feki.
Mm.
Unajua ishara na miujiza zinamtambulisha Yesu. Ishara na miujiza ni kwa wasioamini na inamtambulisha Yesu kwamba Yesu ni Bwana.
Mm.
Na sasa nikwambie, ishara na miujiza ya Yesu ni ya quality A, ni ya viwango vya juu, ni aina ya miujiza ambayo inaonyesha kwamba kweli ni Bwana.
Ndio.
Mtu alikuwa amezaliwa kipofu tangu kuzaliwa, anaona.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni namna ya kumpa nguvu. Huyo ni utawala wote, utawala wa Kristo ulioko madarakani kama Mungu juu ya miungu yote, au mtawala wa Mungu wa dunia hii, Shetani.
Mm. Mm. Mm.
Ulimwengu unapobatilika na yeye amevuliwa madaraka, anaweza akatawala tu kama watu wanamtambua.
Mm.
Unaonaje tumtambue Bwana Yesu?
Ni jambo la kweli na hakika, na ndio msimamo halisi.
Na hakika, na huu ndio msimamo huu. Na ndio msimamo huu.
Sasa bado tuweke wazi zaidi. Ujue mtu unapougua ukaenda hospitali,
Homa homa hizo nini?
alafu ukatibiwa sana na usipate nafuu, unaanza kutafuta namna nyingine.
Upande wa pili.
Sasa ikiwa unapata mambo yote upande wa pili, na ni rahisi sana kutoa nguvu zote na sapoti yote upande wa pili. Sasa tunawasaidieje hawa ikiwa anasema kwamba
Nilikuwa nashukuru sana. Nilikuwa naongea na mtu kama huyu juzi. Asema, Pastor, mbona kwa Mungu mambo mbona kama hayaendi? Nadhani ndio swali lako ndio hivyo.
Ndio.
Nikaanza kumwambia okay, kule inaonekana ni chap chap inaenda, lakini nikasema kila Mungu anahitaji kafara.
Mm.
Mungu wa mbinguni anahitaji ujitoe kimasomaso.
Mm.
Ukienda kwa mganga wa kienyeji akufanyizie mambo, lakini una mashaka mashaka, hayawezekani.
Mm.
La pili, akikuuliza kafara hii utatoa, ukianza kusema nipunguzie au haitafaa sijui nini nani, anasema unanichezea, unanichezea. Kwa hiyo umekuja kufanyaje? Umekuja kufanyaje?
Mm. Mm.
Unaweza kupata kichapo. Haya, sasa angalia kati ya Mungu wa mbinguni au Kristo na miungu mingine, masharti yao yupi ni rahisi kuaminika na masharti yao ni nafuu?
Mm.
Mimi naona Yesu zaidi.
Mm.
Yesu kwanza amejitambulisha kwa mambo aliyoyafanya, au Mungu wa mbinguni ameumba. Kwa nini ushinde kumwamini Mungu aliyekuumba kwamba anaweza kusaidia tatizo?
Mm.
Pumzi ulionayo kwanza wewe mwenyewe ni yake.
Mm.
Shetani ameweza kutengeneza pumzi yoyote, hajawahi kutengeneza. Amekupa, unatembea, nikahoma tu nani hapo, unaona Mungu hawezi.
Mm.
Mimi nasema yani ushahidi ambao Mungu ametupatia kumwamini. La mwisho amemfufua Yesu.
Mm.
Hata hiyo mauti unayoogopa yeye alishaishinda. Alafu la pili, kafara. Sasa kafara yenyewe Yesu akuulizi umtoe mama yako.
Mm. Mm.
Unajua mama yako kumtoa nini? Anabaki huko anashughulika ili wewe uwe ulambe.
Mm.
Maana anapochinja ile damu sinalia, eti ndio pesa zinaingia.
Mm.
Ukatili. Yesu anachouliza nini? Anasema nipe moyo wako. Alafu ukimpa moyo anakupa nini? Anakupa mama, baba, mke, watoto. Sio kwamba anawanyang'anya.
Mm.
Angalia wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, angalia makaburi hapo nje yalivyoongozana. Yesu ni Bwana, Bwana anatoa uzima.
Asante Pastor. Tunapoelekea kumalizia, natamani sasa uweke msimamo wa kanisa, tukiacha mitazamo tulionayo ya pembeni hiyo, kwamba tunapozungumzia kwamba tunapambana hapa, sisi wanadamu tuko katika pambano kuu, lakini Mungu pia yuko katika pambano kuu.
Msimamo ndio huo, mitazamo ya pembeni hiyo.
Leo tumeona pia miungu iko katika pambano kuu, na hasa tumetazama pambano kati ya miungu yenyewe na Mungu mwenyewe wa mbinguni. Sasa tunapokuja kuzungumza kwamba hizi enzi zinavunjwa hasa pale msalabani, tunawekeje sasa msimamo wetu kama kanisa tunapozungumzia habari za miungu katika pambano kuu?
Asante sana. Yupo Mungu anayestahili ibada na mioyo yetu, ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyemweka kuwa juu ya yote. Miungu ya kifamilia piga chini. Miungu ya ukoo, mizimu piga chini.
Amen.
Kuna wakati ambapo kabla ya kumfahamu Kristo Mungu aliruhusu ituongoze, lakini iliharibu, ikaishia kunywa damu tu, kauana na nini na nini. Ilisaidia kutengeneza amani, lakini ya muda sana. Dhuluma zilizidi. Sasa hivi madaraka yote ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na watu wanatakiwa waachane na hiyo miungu wakija, na wale walioko ndani ya humu miungu ni marufuku kwenda kwa hiyo miungu, kwa sababu mmeshatolewa huko.
Amen.
Ninyi ni wa huyu, sio wa wewe huko Tanzania unataka umsikilize rais wa Zambia kweli? Na ulishatoka Zambia? Hapana. Yesu ni Bwana na kila mmoja ampe goti.
Amina, amina. Asante sana Mchungaji Enos Mwakalindile kwa kutufunulia haya mambo mazuri na ya msingi kabisa katika maisha yetu.
Asante sana.
Nikushukuru na nikuombe tena siku nyingine, karibu katika kipindi hiki.
Bwana tukuzwe.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hayo ndiyo maneno mazuri na ya msingi ya kwamba yale mambo ya kale ya giza, hayo mambo ya miungu, Mchungaji Enos Mwakalindile anasema piga chini na umgeukie Bwana Mungu wako wa majeshi, ambaye ndiye muumbaji na kiongozi wa maisha yetu.
Haleluya.
Ninakushukuru sasa kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi, na wakati huu nikutakie baraka za Bwana unapoendelea kufuatilia vipindi vingine.